Mtazamaji wa KIMBWETA TV pamoja na Monduli Online TV. Hapa mbele yenu nipo na mratibu mkuu wa masuala ya mazingira Chuo cha Ualimu Monduli. Yeye atajitambulisha and then nina maswali machache ya kumuuliza juu ya kampeni hii ya upandaji wa miti waliokuja na slogan isemayo panda mti jali uhai. Mheshimiwa, unaweza ukajitambulisha kwa majina yako?
Asante mtangazaji, kwa majina, jina langu naitwa Brighton Kabitina, ni mratibu wa mazingira Chuo cha Ualimu Monduli, na leo tulikuwa na kampeni kubwa au uzinduzi wa wiki ya mazingira, lakini pia na upandaji wa miti zaidi ya 500.
Asante sana na hongereni pia.
Asante.
Na ni kwa nini pia mliwaza zaidi kuhusu masuala ya miti ya matunda na sio miti ya mbao, labda kwa ajili ya pesa, miti ya kivuli, labda foresting time? Kwa nini miti ya matunda?
Nashukuru mtangazaji, tumewaza sana kuhusu miti ya matunda kwa sababu karibia miaka mitatu minne nyuma tumekuwa tukipanda miti mbalimbali ambayo sio ya matunda. Kwa mfano tumepanda miti ya vivuli, tumepanda miti mingi ya mbao. Kwa hiyo kwa mwaka huu tukaona ni vyema tupande miti ya matunda ambao tunaamini itakuwa na faida kubwa kwa jumuiya ya Chuo cha Ualimu Monduli pale ambapo itakuwa imestawi.
Hongereni sana. Kumbe swala la upandaji wa miti hamjaanza hivi sasa, ila ni endelevu kwa miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia nilikuwa nahitaji kujua, na pia watazamaji wetu wanahitaji kujua, ni vipi mnaweza mkaiendo hii miti yote 500 kuitunza vizuri mpaka ije kukua. Kivipi yani?
Asante mtangazaji, tumejipanga kama chuo na kama ofisi ya mazingira Chuo cha Ualimu Monduli kuhakikisha kwamba miti yote iliyopandwa leo tunahakikisha kwamba inastawi na kukua vizuri. Cha kwanza tutafanya utaratibu wa tutatumia wanachuo wetu, na tunashukuru Mungu kwamba wanachuo wetu ni wapenda mazingira, na hata hiyo miti nyingi ambayo huwa tunapanda wao ndo watunzaji. Kwa hiyo tutatumia wanachuo wetu na tutachagua darasa moja ambalo tutalikabidhi hii miti ambayo itaendelea kutunzwa, na tutahakikisha kwamba kila siku ofisi ya mazingira inakuwa shambani hapa kuhakikisha kwamba miti imemwagiliwa na inahudumiwa vizuri ili iweze kustawi.
Asante sana, ninashukuru sana kwa maana umeweza kutoa maelezo mazuri zaidi kuhusu masuala ya kampeni hii. Lakini usisahau ndugu mtazamaji, panda miti, jali uhai. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Kondo, nyuma ya kamera Wilson. Kwa heri.